Hiyo sisi hatuna mashaka, tunawakaribisha KMC. Wamekuja kwa matashtiti, kwa mbwembwe nyingi, lakini ni utoto of course. Ni utoto, ni utoto, ni utoto ambao wamekuwa wakifanya hizo movement za kitoto, wamekaa katikati ya uwanja, wamebongoka. Ni mambo tu ya kitoto ambayo sisi kwa namna yoyote ile hayawezi kutuathiri hata kidogo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba Simba yetu inakaa stable. Mimi niwaombe wana Simba kwamba tujiandae. Ligi itakaporejea, tukamaliza mechi yetu ya kombe la shirikisho, tutakaporejea katika uwanja wetu wa KMC, waje kwa wingi kuja kuisapoti Simba yao. Tuko mpaka sasa tuko vizuri sana. Tunaongoza ligi, na hii haijaja kwa bahati mbaya na wala haijaja kwa sababu tunatumia uwanja fulani. Hii imekuja kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Hata wao haijaja bahati mbaya kupoteza mechi mbili, na hawajapoteza mechi mbili kwa sababu ya uwanja. Wamepoteza mechi mbili kwa sababu timu yao haiko sawa sawa. Kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Uwanja KMC hauwezi kurudisha nyuma umri wa mchezaji. Yaani wale wazee wamewahamisha tu kutoka Azam Complex wamewaleta KMC. Hakuna kitakachobadilika. Na kama haitoshi, mechi za KMC ni saa 10 jua kali. Kwa hiyo wamekuja kwenye mateso makubwa zaidi. Wanasimba watulie, watuamini, tunaendelea kuilinda Simba yetu.
Mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe hivi, ulisema kutokana na msimamo wa ligi ulivyo, kila mtu ashinde mechi zake. Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Hilo gap la pointi 2 wala tusiliwaze wala tusijali. Vipi? Mambo bado yako vile vile au kauli imebadilika?
Ya, tulisema ya kwamba gap la pointi 2 linatupa nafasi kubwa kwamba kila mtu ashinde mechi zake, alafu tutakapokutana round ya pili ndipo tutaamua nani akae juu kileleni. Bahati nzuri ya kwamba gap sasa ni pointi 1, na hiyo pointi 1 ni sisi ndio ambao tuko nao. Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale, kila mtu ashinde mechi zake. Tutakapokutana tutaamua nani akae juu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunachoangalia ni kushinda mechi zetu. Lakini niseme neno moja. Kwa sasa tulikofikia, ili Simba kuwa bingwa anahitaji kushinda mechi zake tu bila kumwangalia mwingine. Kwa sisi katika mechi 20 ambazo zimebaki tunatakiwa kushinda mechi zote. Tukishinda mechi zote, manake Simba automatic anakuwa bingwa kwa alama moja zaidi. Kwa sisi wana Simba tujikite zaidi kwenye kuiangalia timu yetu.
Haiwezi kuwa moja, sitakuwa tushamfunga na yeye.
Itakuwa 4. Kwa hiyo sisi Simba sasa hivi tuiangalie zaidi timu yetu, tuipambanie zaidi timu yetu, sababu sisi tuko ahead. Yaani kwa mfano kama mnakimbia marathon, yule wa mbele hawezi kuhangaika kumwangalia wa nyuma na, ehe. Yeye anachopaswa kufanya ni kuendelea kukimbia, ni kuongeza spidi, kwa sababu tayari yuko mbele, ana faida ya kushinda mbio husika. Kwa sisi ni jukumu letu kuendelea kukimbia tu. Yaani sisi ni kukimbia tu, ni kuendelea kushinda tu mechi zetu. Ligi ikimalizika tumekusanya alama za kutosha, mnyama anakwenda kuwa bingwa inshallah.